Mama Samia. Wow, what a moment, what a player. Bonge moja ya mchezaji ambao leo unaona namna ambavyo alikuwa very compact kwenye eneo la juu, ameweza kucheza vizuri sana, kuifungua defense, dribbling, ametengeneza nafasi mbili, amescore goli moja, bonge moja ya goal. What a goal, what a goal! Amefungua defense, ametoa V against one, amekokota, akashoot. What a goal! Bonge moja ya goli, goli tamu sana. Jean Charles Ahoua is a real baller, iliyo footballer huyo umemwona. Lakini angalia Dibra Fernandes Mavambo namna ambavyo amecheza leo kwenye eneo katikati. Wow, nilikuwa muona mwanangu Zainabu Jikwani, Dibra akishika mpira ana enjoy tu kule. Ana enjoy namna ambavyo anachezea mpira ni entertainer, ni real entertainer. Akishika mpira utamani aachie, kwa sababu ni mzuri kwenye kumiliki mpira, kwenye kudribble, kupiga pasi. Ni kiungo ambaye anajua sana kupiga pasi, kuifungua defense na vinginevyo. And wao leo striker la magoli Mukwala, Steven Desse Mukwala amescore bonge, kafunga goli bora sana Steve, kwa mara ya kwanza amefunga bonge moja ya goli Steven Desse Mukwala.
Amefunga leo.
Wao niseme tu hii Simba anaweza kupiga mtu goli 10, atazimia mtu uwanjani hapa. Kwa hiyo niseme tumecheza vizuri, tunapata bao 4 kwa pointi 3, tuna alama 6 kwa bao 7, tupo kileleni na hapo tumekaa tena, hatutoki tena mpaka mwisho wa ligi,
Ondoke mpaka mwisho wa ligi.
hatutoki mpaka mwisho wa ligi.
Bado hawajacheza.
Sisi hatuwajui, sisi tunashinda mechi zetu. Angalia ambavyo mwalimu Fadlu anabadilika, kila mechi anabadilika. Akikupa work rate kwa mechi hii, mechi inayofuata akupa test nyingine ambayo hujawahi kuiona. Angalia leo, nani ambaye alikuwa anajua Jean Charles Ahoua anacheza namba ngapi? Alikuwa ni free role player, anacheza pesi ya kushoto, kulia, kiungo namba 10, sio namba 9, sio namba 6, sio namba 8. Jean Charles Ahoua alikuwa hajulikani anacheza namba ngapi.